Leo nimekuja kuwajuza tu ya kwamba aliyetaka suluhu na familia ya Diamond Platnumz ni Zuchu mwenyewe. Tena alifanya kuwatafuta. Alilia sana hospitalini, alilia mno maskini ya Mungu. Akamwambia Nasibu, mimi kabla sijajifungua naomba suluhu na ndugu zako, naomba suluhu na mamako mzazi. Kama kuna mahali tulikoseana basi tuyamalize. Naomba suluhu na dada yako Esma, kama kuna mahali tulikoseana basi tuyamalize. Unaambiwa Nasibu ikabidi amtume mtu. Akamwambia nenda kampigie mama na Esma, mwambie Zuu huku kasema 1 2 3. Unaambiwa mtu akaenda kwenye gari akaanza kumpigia bi mkubwa, akapigiwa na Esma. Haikuishia hapo. Seems like bi mkubwa, si unajua tena bi mkubwa kwa mwanae Nasibu, umwambie nini? Design kama bi mkubwa, yani mama Dangote akawa kama ameshaelewa fasta tu, akajua mwanangu anayoyapitia huko hospitali, wacha tu mambo yasiwe mengi. Mama Dangote akamuelewa fasta Nasibu. Esma akaa kama vile kapuzi ya fulani hivi. Unaambiwa mpaka Zuchu akatuma message kwa Jembe One, ndo Esma kushtuka, ndo akatupostia vile pale time ile anaposti, mambo alikuwa tayari mtoto kashapatikana hivyo, lakini mashallah tayari Mwenyezi Mungu akawa amewasafia nia. Mpo haya, unaambiwa mabaada ya kujifungua Zuchu unaambiwa akaanza kulia tena. Amelia binti wa watu, kalia mtoto wa watu. Unaambiwa alikuwa amemkumbatia Diamond Platnumz. Unaambiwa Diamond Platnumz alikuwa amevaa shati, shati lote lilijaa machozi. Unaambiwa anaongea na Nasibu maneno mazito mazito, anamwambia Nasibu, wewe unanionea sana, unanitia wasiwasi, unanipiga sana matukio, na ninatamani niwe na watoto wengi na wewe, ila unanitesa. Unajua mwenzio siwezi kubadilisha wanaume, ni kama vile unanifanyia manyanyaso. Unaambiwa shati la Nasibu lililoa machozi, machozi nginja nginja. Na Nasibu sasa alivyo na huruma maskini, yasi anamtoka naye mawili matatu machozi ni nini? Hey, jamani, haya mapenzi haya yaoneni hivyo hivyo kwa kina sie Mama Boys. Mimi kwenye jambo la kuwaomba msamaha ndugu wa mume Esma na mama Dangote, nimeona sawa tu, maskini ya Mungu, mwacheni. Yani mnataka mtoto azaliweje? Hapana, mimi nimeona sawa. Lakini kingine ambacho kinasikitisha, mama Dangote aliposti ya kuhusiana na mtoto wetu mpya mzuri mzuri, na Esma naye akaposti. Zuchu akaenda kucomment. Ya, comment zake zipo hizo hapo tunakuonyesha Mai TV. Ninavyokuambia tangu jana mpaka leo, mama Dangote anawajibu watu wengine, Esma anawajibu watu wengine, lakini Zuchu hajibiwi. He, hivi kitaalamu imekaaje? Mimi naombea tu kwa Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awakuzie mtoto wao na awape kheri zote. Lakini kuna baadhi ya watu wanajiuliza, wanasema hivi, kwa yale yaliyokuwa yanatokea mbele ya macho yetu, hivi nani angepaswa kumwomba msamaha mwenzake? Usisahau kututembelea kwenye all digit platform Mai TV. Jamani, haya ndio mambo kwa ushahidi.